Geukia mtu mwambie, mambo yako shwari kabisa katika ufalme, mambo yako sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba kwamba tuchukue Biblia zetu, nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika ibada hii ambayo ni ibada yetu ya Jumapili ya pekee kabisa. Katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza mlango wa 30 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 12. Kitabu cha Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza mpaka 12. Kama umefika mahali pale, najua unaenda polepole. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa 30, mlango wa 30 mstari wa kwanza, Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza mpaka 12. Maandiko yanasema hivi: Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wao wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Daudi na watu wake walipofikilia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia hata wasipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Hao wana na hao wake wawili wa Daudi waliokuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Israeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, na maana nafsi zao hao watu wote walisononeka kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Nayo Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa maana hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote. Basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakafikilia kijito Besori, ambapo wale waliachwa nyuma walikaa. Lakini Daudi akakaza kufuata yeye na watu 400, kwa maana watu 200 walikaa nyuma, ambapo walitaka kuzimia, hata hawakuweza kukivuka kile kijito Besori. Na wakamkuta Misri mafueni, wakamleta kwa Daudi na kumpa chakula, naye akala, na wakampa maji ya kunywa. Kisha wakampa kipande cha mkate wa tini na vishada viwili vya zabibu, naye akiisha kula roho yake ikamrudia, kwa maana alikuwa hajakula chakula wala kunywa maji siku tatu mchana na usiku. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Neno lako limejaa pumzi ya uzima, limejaa uumbaji, lina mamlaka nyuma yake. Kila neno ambalo linena ilitendeka. Na kushukuru kwa sababu neno hili si hadithi zilizotungwa na fikra na akili za wanadamu, lakini Bwana, wanadamu walipata uvuvio wakaandika amri yako na ukapumzia pumzi ya uzima na kuuisha na ufufuo ndani ya maisha yao. Nami naomba kwa ajili ya ibada hii na kwa ajili ya wanaotutazama katika vyombo vyao wakati huu wa nyakati hizi, Hapa na katika mataifa ya ulimwengu. E Mungu, naomba ya kwamba neno hili likaumbe tena, likainue tena, likafinyange tena, likafariji tena. Neno hili likapande mbegu ambazo hazifi wala hazinyauki. Neno hili likaanguka katika udongo mzuri likazae mia kwa mia. Neno hili likaweza kupenyeza miamba iliyo mikavu na likaweza kujitafutia rutuba ya kumea na kufanyika miti ambayo itakayozaa matunda wakati wa majira yote. Baba, naomba kwa sababu neno hili ambao ni nyundo, ni upanga, ni pia ni bandage ya kufunga mavunjiko na majeraha. Basi Mungu sema nasi, e Roho Mtakatifu, najiachilia kwamba neno hili likamfikie yule ambaye ni candidate aliyeandaliwa. Kila mmoja wetu, Baba yetu, ukatuguze kwa nafasi zetu wenyewe, kwa jina la Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen, amen. Unaweza kukalia kiti chako kilichojaa neema, kiti chako cha matarajio, kiti chako cha matumaini, kiti chako cha kufarijiwa. Napenda kuchukua nafasi hii wapendwa, niseme kwamba nimewamisi. Definitely I've been praying for you. Najua kwamba mapito hayajakuwa magumu katika sehemu zote za maisha, lakini Mungu ameshughulikia moyo wangu na amenipatia ujumbe ambao kichwa hiki nilikuwa na sita sita utaitwa nini, na sikuelewa Bwana aliponiambia kwamba ninataka uwazungumzie watu wangu juu ya maeneo haya. Na nilistruggle kidogo kama mtu na kufikiria na pia kupackage pamoja, kupata mawazo ya Mungu na kuyaleta pamoja kiasi ya kwamba itaeleweka na kuweza kutambuliwa. Lakini Mungu akaweka ujumbe huu katika moyo wangu kwa urahisi na tafsiri iliyo rahisi ya kwamba ni wakati wa kuinuka katika mavumbi na kuweza kurejesha vile vitu ambazo vimeangamizwa. Ni wakati wa kuinuka katika mavumbi, katika majifu, nasema katika majivu, na kuinuka na kupokea na kurejesha vitu ambazo adui ameangamiza na kuharibu. Maandiko yanasema ya kwamba Daudi pamoja na watu 600 walikuwa wameenda katika vita kupambana na Wafilisti na Waamaleki, na katika vita vya mfalme Daudi alikuwa ameshinda vita vyote. He was a winner and a victorious. Alikuwa amepigana vita vyenye ushindi. Maandiko yanasema ya kwamba akapata ushindi mwingi na alikuwa anajiandaa kurudi nyumbani, lakini katika vyombo vya taarifa za ndani ndani wakaleta taarifa kwa Daudi kwamba mji wa Siklagi umechomeka, nyumbani kumechomeka, investment imechomeka, mashamba imechomeka, maadui wameshambulia, wameleta aibu kubwa, watu wote wanalia. Daudi akageuza jeshi lake katika uwanja wa vita, akaliongoza kurudi nyumbani katika mji wao wa Siklagi. Alipofika siku zingine alikaribishwa na shangwe na vigelegele. Siku zilizopita alikaribishwa na faraja. Siku zilizopita alikaribishwa na matumaini na pongezi baada ya ushindi katika vita. Alikaribishwa na maburudiko. Alifika nyumbani kwake Siklagi, wake wake wakamkaribisha, wakamuhagi, na siku zilizopita alifurahiwa mno, maana alikaribishwa kama hero na watu wote, wakivikwa maua na kukaribishwa vizuri. Lakini kipindi hiki maandiko yanasema ya kwamba alipofika mjini alianza kuona moshi kwa mbali. Moshi, aliona kwamba mji umechomeka. Daudi akajongelea, akafika mjini, akakutana na wanaume wakilia, akikutana na wanaume wanaomboleza, akakutana na watu ambao wamevunjika moyo, watu ambao wanaomboleza mali, watoto, binti. Na maandiko yanasema ya kwamba kulikuwa na kuvunjika moyo. The Bible call distress, a distress moment. Watu walikuwa wanaomboleza. In other words, kulikuwa na wakati mgumu na wakati mzito. Walipotazama kando kando, mashamba yanatoa moshi, ng'ombe wengine wamechomeka, nyumba zimechomeka, kila kitu. Na walipoenda nyumbani kwake Daudi, kwa eneo lake, mahali ambao Daudi, Siklagi ni mji wa kihistoria, tunausoma katika kitabu cha Joshua katika mlango wa 15, katika kitabu cha Joshua mlango wa 15 mstari wa 31, walikuwa wamepewa kama urithi wa Yuda.
Walikuwa wamepewa mji huu kama urithi wa watu wa Yuda. Kwa hivyo ni mji wa zamani, mahali ambapo ni pazuri katika kusherekea baada ya mambo mazito na mambo magumu. Kwa hivyo Daudi aliita Siklagi home, aliita Siklagi nyumbani, aliita Siklagi mahali pa biashara yake, aliita Siklagi mahali pa mavuno, aliita Siklagi mahali pa mategemeo, aliita Siklagi mahali ambapo angeretire katika uzee wake. Lakini amefika nyumbani, Siklagi inachomoka moto, moshi unavuma kutoka chini kila mahali. Alipokutana na wale wanaume wanamboleza, maandiko yanasema kwamba wamelia mpaka hakuna nguvu za kulia. Maandiko yanasema Daudi akarejea na neno la kinywa cha Bwana. Daudi akarejea na instruction ya Bwana, akarejea na uhakikisho wa Mungu, akarejea na neno kwamba Biblia kama Mungu amesema. Akaanza kufuatilia maadui, akafuatilia, na Biblia inasema ya kwamba Daudi alirecover wake zake wawili, watoto wake, mali zake, akarejeshea mpaka wengine katika Siklagi. Wapendwa, nina ujumbe leo hii ya kwamba tumepitia wakati mgumu, umepitia wakati, kila mtu ana siku ya majivu, kila mtu ana safari ya majivu, kila mtu ana majivu yake. Sijui majivu yako ni meupe ama mekundu ama ya yellow ama ya samawati ama ya sambarajani, I don't know, but myself today najiambia mwenyewe kama mhubiri, I will rise again from my ashes. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema ya kwamba wakafuatilia, maana Daudi alikuwa na neno kutoka kwa Bwana. Mpendwa unayenitazama katika runinga hii, nataka kusema ya kwamba tumepitia COVID-19. Kabla ya COVID kulikuwa na cancer, kulikuwa na TB, kulikuwa na high blood pressure, kulikuwa na biashara kuporomoka, kulikuwa na kasheshe katika ndoa, kulikuwa na maisha yaliyoharibika, watoto ni hawa, biashara ni hii, ulevi ni huu, kila kitu imesambaratika, corruption ni hii, kama taifa kupitia hapa, political ni hii, instability ni hizi, wezi na wanyang'anyi ni hawa, raping na mambo yale mengine, uchawi na vitina. Kuna mambo mengi ambayo imeangamiza maisha yetu, lakini leo niko na ujumbe kutoka kwa Bwana ya kwamba haijalishi mioshi inayotokota, haijalishi mioto ambayo imeteketeza, haijalishi mambo ambayo tumepitia, kuna neno kutoka kwa Bwana inayosema believers, new hope. Kwa miezi minne ambayo tumesimama ndani yake, by the time we enter in December 31st, we will recover all the loss. Am I talking to somebody here today? Kabla hatujaruka na kuingia Disemba yetu, tukiingia Disemba tumejiandaa on our mask, tukija kuangukia 31st, ninajihubiria mwenyewe nikisema ya kwamba kama mhubiri ninatabiria maisha yangu, natabiria maisha yangu, nasema ya kwamba wewe pia, before we enter in this December 31st of this month, before we wake up saa 6 ya usiku ya 21st, nitakuwa nikiingia katika recovering all. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. I'm going on. Jina la Bwana libarikiwe. Let me dance before the Lord. That's my style. Because the ashes, we are recovering from our ashes. Jina la Bwana litukuzwe. Tunaona ya kwamba kuna mambo matano ambayo unapaswa kufanya ili kwamba uweze kurejesha, uweze kushinda majivu. Jina la Bwana libarikiwe. Number 1, lazima usifuate ahadi za Mungu. Lazima uwe na neno la Mungu. Maana Daudi kabla hajafuatilia anauliza Mungu, unasema semaje? Unasema semaje juu ya mavumbi haya, majivu haya? Unasema semaje juu ya wake zangu? Unasema semaje juu ya watoto wangu hawa? Unasema semaje juu ya kanisa hili? Unasema nini juu ya biashara hii? Unasema semaje juu ya msimu huu? Unasema semaje juu ya ndoa yangu hii ambayo inapasuka? Unasema semaje juu ya watoto wangu wamekuwa walevi hawa? Unasema semaje juu ya hawa wavuta bangi? Unasema semaje juu ya hali yetu ya hali ya hewa? Unasema semaje Mungu? We must connect from the word of God.
God is able to return to you back what belongs to you. Number 2, lazima ushinde roho ya kuchoka, roho ya kuzimia. Inaitwa roho ya kuzimia moyo. Wakati ambapo Daudi alitomoka na watu 600, maandiko yanasema kwamba wakafika kijito, kile kijito ambao wanakiita nini? Kijito hiki wanakiita nini? Hiki kijito kinaitwa Beron. Walipofika katika kijito hiki, maandiko yanasema ya kwamba watu 200 wakazimia. Wewe unavunjwa moyo na watu wamezimia. Unavunjwa moyo na wingi wa watu walioacha Yesu. Unavunjwa moyo na watu ambao wamerudia baki, wameanguka, wanalaumu corona. Unavunjwa moyo na watu wengi, wingi wa watu. No, Daudi akawaangalia wanarudi kurejea kwa watu wao, lakini Daudi akastiki na watu 400 wakapasuu. Maandiko yanasema kwamba walipopita kile kijito, watu 200 wasingeweza kuvuka. Walikuwa wanajaribu kuvuka, wanashindwa. Wanaenda wanasema tutavuka, wanakuja wanasema tutavuka. Unajua ile mchezo ya zamani, wanakuja mbio, wanasimama hapo, wanajaribu tena, wanajaribu tena, finally wakasema we cannot make it. Lakini kuna wale ambao walienda huko wakachukua speed, wakasema ya kwamba we must pursue. Mtu anakumbuka, nilikuwa nastahili niwe na ndoa iliyofaulu, nilistahili niwe na watoto waliofaulu, nilistahili niwe na mavuno wakati huu. Hakuangalia hii kijito, hawakuangalia shimo hili, walikuja fia pa, wakaenda ng'ambo ya pili. So point number 3 inasema ya kwamba you must overcome the spirit, you must conquer the spirit, ushinde roho ya vikwazo. Shinda roho ya vikwazo. Daudi alijua nothing, hakuna kitu kitakachonizuia hapa nisifuatilie. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu na dada, niwaambie leo hii ya kwamba tuna side shows nyingi, tuna obstacles nyingi, tuna diversions nyingi, tuna watu ambao wamewekwa na shetani kwa barabara. Kuna vitu zimewekwa kwa barabarani, wanajifanya marafiki, wanatuchekelea mpaka jino ya 32, wanatusmailia, lakini ukweli ni kwamba watakumeza. Wanakuonyesha meno kwamba wanakupenda, wanakutafuna, wanakuonyesha kwamba ni marafiki wazuri, upande kwa mabega yao, wakuache kwa mashimo umezwe. Listen to me, usikubali side show. Jina la Bwana libarikiwe. So Daudi akasema mpeni mkate, mpeni mkate, usimpatie chuki, usimpatie hiyo. Hiyo tunasoma kitabu cha Samueli wa kwanza 30:12 mpaka 10 na 12. Samueli wa kwanza 30:10 na 12 inasema kwamba they met an Egyptians on the way. Misri huyu wakasema hatutamuua, tutamfanyia, tutampatia chakula. Akapewa mkate. Mkate Daudi akasema apewe, alafu akala akapata nguvu, akapewa maji. Akatoboa siri ya mahali vitu zimefichwa, mahali walikuwa wanaenda kuweka vitu, akafungua. Mungu akatumia. You know what? God is able to use anybody. Number four, ni lazima ushinde historia. Historia. Lazima upite historia yako. Lazima uende mbele ya historia. Memory ya mtu hapa nyuma kuna vitu, kuna area inaitwa Bulangata brain hapo nyuma inaitwa carrier collector, iko na sehemu ya garbages collector dust hapo nyuma kwa Bulangata hapo iko vitu tu hapo kwa katika brain zinakusanya vitu mahali umetoka. Listen to me, that is why the Bible say do not be conformed unto the world, but do not be conformed, but being transformed by renewing your mind. In the book of Ephesians chapter number 5, chapter number 2 verse 5 inasema iweni na mawazo yale yale yaliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Haisemi tuwe na mawazo ya nko zetu, haisemi tuwe na akili za wanadamu tu peke yake, haiulizi uwe tu na teknolojia na degree na master yako. Inasema iweni na nia ile, mawazo ya Kristo yawe ndani yetu. Number 5, jina la Bwana libarikiwe. You must Run with God's promises. Kimbia. Paulo anasema hivi katika kitabu cha Timotheo wa pili, I think mlango wa 4 mstari wa pili, anasema kwamba nimevipiga vita vile vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza, nimelinda imani, ninangojea kupokea taji yangu. Nasema mwendo nimeumaliza. Let me ask Reverend Beth to confirm that Timothy, Second Timothy, I think chapter 4, chapter 2 or chapter 2, just confirm for me very quickly before my viewers, they have recorded the wrong scripture. Listen to me. It is important for you tujue ya kwamba wapendwa, kuna saa ya kukimbia. We need to run. Wakati umeisha, saa zimeisha. Ulimwengu unaenda mbio mbio, vitu zina change, versions, discussion, words, vitu zinabadilika. Lakini vizuri uwe mkimbiaji, uwe mtu wa mbio, uwe mtu wa kuovertake. Eliya angeruhusu Ahabu afike Jezreeli mbele yake. Alimwomba Mungu baada ya mvua kunyesha, akatoka Karmeli mlimani, mkono wa Bwana ukaja juu ya Eliya. Eliya akakimbia akashinda mbio za farasi, akafika Jezreeli kabla Ahabu hajapeleka mshene, kabla Ahabu hajaenda kuandaa njama ya kumuua, kabla Ahabu hajaenda kuharibu maneno na kuharibu ushuhuda aweke vitu zingine. Eliya akakimbia speed, akafika nyumbani Jezreeli kabla Ahabu hajafika. Listen to me. Lazima tujifunze ku rise up. Kama ni kibiashara usilalelale, usiwe mtu wa kuamka amka unazubaa zubaa. Rise up early and move. 4:7, 2 Timothy 4:7 inasema run, nimekimbia, nimepigana vita vizuri, ni mwendo nimeumaliza, nimelinda imani na ngojea kupokea. Timotheo wa pili 4:7. Saa ya kukimbia. Listen to me wapendwa, saa ya kuburuza miguu imeisha. Saa ya kuburuza miguu imeisha. This world is so fast. Kwa wale ambao ni wanafunzi hapa, soma, do not waste your time. You must be a man and a woman who run with the word of God. Put your word here and run and run and run. Ukifika watu wako kwa barabara, unaangalia neno, una run. Unafika mahali pengine unakuta unaangalia, una run. Unafika una run. You run until you come to the end. Listen to me. I want to finish by saying, unaweza kuwa katika mavumbi na ukafa katika mavumbi. Maandiko yanasema kwamba Samson alinyolewa nywele zikaisha. Yes. Kila kitu macho yakang'olewa, lakini nywele zake zikamea tena. Unaweza kumea nywele bila kujua. So kuna watu wengi wamekaa chini, Mungu aliwarejeshea neema lakini hawajabenefit. Mungu aliwarejeshea favor lakini ikawapita. When you are recovering, you must discover your season. Lazima ujue nywele zimemea. Lazima ukae tayari. Samsoni akajua nywele zimemea. Yes, kulikuwa na mambo mabaya, nilifeli nikaanguka, lakini akamwambia yule kijana, usinishikilie tena. Nimechoka kushikiliwa na watu. Nimechoka kupapasa papasa watu. Nimechoka kuegemea watu. Niache nisimame kwa miguu yangu. Niache nijishikilie mwenyewe. Akakamata nguzo za ile holo ya maadui, akaivuta, Mungu akampatia ushindi mkubwa kuliko mbeleni. Listen to me, Samson, he was a man. I want to finish by reading the book of Mark chapter number 10 verse 45. I will not read, I just mention to you. Listen to me. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akaja katika barabara ya Jericho, na Bartimayo mwana wa Timayo akasikia Yesu anapita, akaanza kulia, Yesu mwana wa Nazareti, akapiga kelele, akamuita Yesu. Watu wakamwambia nyamaza, lakini siku ya Bartimayo ilikuwa imefika. Ameomba too long, amekaa amekanyagwa na watu for too long. He has been in that place blind for too long. He cry and weep. Akaita watu akamwambia nyamaza, wacha watu watakwambia ni ushamba.
Kuwa Mkristo ni ushamba, kuwa mteule ni mshamba, kutegemea Mungu ni ushamba. You are outdated, wewe uko nyuma. Lakini listen to me, you need to come to a place where you rise up from the ashes of men and from the sympathy, empathy of men, and rising up and begin to go and pursue and own your own inheritance and recover back. Nataka kusema ya kwamba Bartimayo katika mji huo wa Jericho kulikuwa na vipofu wengi. Walikuwa wengi tu, si mmoja peke yake. Kwa nini maandiko yanataja mmoja? Because this one was willing. This one was able to risk. This one was tired. Until you get tired with ashes, things zitaenda, vitu zitaenda, vitu zitadisappear, miaka itapita. If you believe, you will become what God says you will be. You will, or you'll become what the people they say you are. Stand up on your feet and lift up your both hands if you can. Kama mikono yako haiumii, lift up your hands. Alafu niulize praise and worship, come behind me very quickly. Praise and worship, run very fast. I want to say, nataka tuseme, nataka tukiwa tumeinua mikono yetu mbele za Bwana. Nataka useme tu wimbo, ukiri, wacha iwe confession yako. Kama si wewe Bwana, ningekuwa mimi nini? Kama si wewe Bwana, ningekuwa nani? Kama si wewe Bwana. Lift up your hand and just open up your mouth and give for the praise and worship arrive here. Just begin to give thanks. Mshukuru Bwana, mwambie Bwana asante maana ashes, ashes, I'll rise up from my ashes again. I'll rise up from, kama si wewe. Lift up your hand and just say, kama si wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema Baba, kama si wewe.
tele.
Lift up your hand, just tell the Lord. You are not just singing a song. Hauimbi tu wimbo, unasema, unaomba, unamwambia Mungu, hauambii watu.
Ningekuwa wapi mimi? Umejawa, na rehema, na rehema tele.
Umejawa
Umejawa,
Umejawa na rehema na neema tele. Just worship the Lord, worship Him. Open up your mouth and worship Him. Worship the Lord. Lift up your hand and worship Him. Mwabudu Bwana. From the ashes, from the ashes to the glory. From the ashes to the glory. The ashes of your family. The ashes of our lives. The ashes in our mind. The ashes of loss. The ashes of our pain. The ashes of where we have come from. Shindere baba baba baba. Enderi mama yandere. Rekerere babo sindara baba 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 baba. Mama mama yendere babo yanda ya.
Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Sema
Oh Yesu. Baba, mimi ninakuabudu. Imba Baba, Baba, Yes, Lord.
Mimi ninakuabudu.
Oh, mbele zako ninainama,
Mimi
ninakuabudu. Mikono yangu ninainua,
Mimi
ninakuabudu. Imba Baba, Baba, oh,
mimi ninakuabudu.
Imba Baba, Oh, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Father, we thank you. Father, we thank you.
Lord, we thank you.
Father, we thank you.
We surrender, Lord.
Father, we thank you. Give him a silence mode. Give him a silence mode. Let the Holy Spirit speak to you right now.
Slava Shakaya.
Let the Holy Spirit, if the Lord has given you a word, if the Lord has sunk a word in your heart, the Lord has inserted a new instruction in you.
Yakayanda Bagaya. Endala
The Lord is speaking to you today.
Ganda.
Anasema fuatilia, hautapoteza.
Yes, Lama Baba.
Anasema simama, hautaaibika. Anasema wamebeba kila kitu lakini hawajabeba ahadi za Mungu juu yako. Wameharibu haribu kila kitu lakini hawataweza.
Rama
Yes, Lord.
We worship you, we bless you.
Tukiwa mbele zake haitoshi kukaa katika mavumbi. Haitoshi kujenga misingi yetu juu ya mavumbi. Haitoshi kugagaa katika mavumbi. Haitoshi kusarenda na kuachilia. Kuna neno la Bwana linasema Joeli 2:25 anasema nitarejesha, nitakurejeshea. My daughter, binti yangu na mwanangu, nitakurejeshea. Nitarejesha. Nitarejesha. Anasema nitakurejeshea. Nitarejesha yaliyoliwa na madumadu.